Uzazi, uzazi, uzazi. Mtazamaji, nakukaribisha katika kipindi chetu siku hii ya leo. Tunaangazia masuala ambayo yanaathiri jamii yote kwa ujumla. Yaani tunachozungumzia hapa siku hii ya leo, na sio leo peke yake, bali katika vipindi vyetu vyote, matamanio yetu ni kwamba jamii iweze kuwa bora zaidi, tuweze kuwa na tabia zinazokubalika, tuishi kwa undugu. Ndiposa jamii ya sasa iweze kuwa sehemu nzuri na tunayofurahia sisi sote kuweza kuwa. Nataka nimkaribishe mgeni wetu siku hii ya leo, si mwingine bali ni mshauri wetu Mzee Richard Bosire, ambaye kwa njia moja ama nyingine ametenga muda wake kuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu vyote. Karibu, karibu katika kipindi chetu siku ya leo.
Asante.
Najua nimeweka utangulizi kwamba vipindi vyetu vinaboresha maisha. Tunanuia kwamba maisha yetu yatazidi kuwa bora tunapojifunza kila siku. Leo sijui tunaangazia kipengee kipi katika masuala ya kijamii.
Katika jamii kama vile ambavyo umekwisha sema katika utangulizi, ni chombo muhimu sana katika jamii, maisha yote, na pia katika nchi yetu, na pia hasa zaidi katika kanisa. Maana kama familia itakuwa imeharibika, pia kanisa itakuwa na shida, na pia kanisa ikiwa na shida, jamii, Taifa nzima litakuwa na shida.
Taifa nzima.
Kwa hivyo siku ya leo tunaangazia ni nani huyu ambaye katika familia anayehitajika zaidi na ili familia iweze kukua vizuri, na bila shaka ni mzazi.
Mzazi ndio jiwe la muhimu sana.
Jiwe la muhimu. Kwa hivyo tutaangazia tabia ya mzazi katika malezi ya watoto wake.
Ana tabia ipi katika malezi ya watoto wake?
Kwanza kabisa kuna tabia nzuri na kuna tabia mbaya. Na hiyo ni katika hali yote ile. Na ili mzazi uweze kuwa na malezi mazuri katika watoto wako, ni vizuri uweze kuwa na tabia nzuri. Na tabia nzuri ni ile ambayo inayokubalika na wengi. Hakuna tabia nzuri ambayo watu wawili watatu watakubali wengine wakatae.
Alafu wengi wanakataa.
Haiwezekani. Kwa hivyo tabia nzuri ni ile ambayo inayokubalika. Kila wakati watu watakuwa wakisema hapo ni sawa, vile inavyoendelea hivyo ni vizuri. Na kuna pia tabia ambayo ni mbovu. Na hiyo tabia mbovu inapoangaliwa na jamii ni tabia mbaya. Sembuse watoto wako. Basi kwa hivyo itakuwa imeathiri watoto wako mpaka jamii ya nje pia imefanya nini? Imejua.
Unajua, sijui kama unakubaliana na taswira hii. Mara mingi nimeona mtoto akikosea, watu wanasema bila shaka inaashiria malezi anakotoka. Yaani ni mtoto amekosea, lakini wengi wanaleta wazazi. Wanasema hii ni tabia ya nyumbani, ni mzazi amefeli. Sijui kama unakubaliana na taswira hiyo.
Nakubaliana, na wacha nipeane mfano huu. Tazama mzazi, wakati mwingi kuna tabia mzazi ya mtoto aliyo nayo, mzazi haifahamu. Basi wewe mzazi ndio umekosea. Mbona hujajua tabia mtoto wako alio nayo?
Utajuaje na mtoto yuko shuleni masaa karibu 8 kwa siku? Wewe uko ofisini unarudi tu masaa machache mko naye.
Hayo masaa machache hayo yanatosha. Mtoto anakaa kama vile simu, maana simu kama lazima upigiwe, utapigiwa wakati wowote ule. Kwa hivyo mtoto unaweza kumtambua kwa ule muda mfupi kwa sababu ni mzigo wako. Unaweza kumtambua kwa haraka kwamba tabia hizi ambazo alizo nazo sizitaki, ama zinahitaji kurekebishwa, ama ni tabia zimeigwa. Na mtoto anapoiga tabia huja kuzikamilishia nyumbani. Hazikamilishi kule nje, huzikamilishia nyumbani. Kwa nini? Mazingira ya nyumbani yamemruhusu aweze kukamilisha ile tabia. Kama mtoto ameiba kitu kule nyumbani, kule nje, akakileta nyumbani ukakipokea kama mzazi, amekamilisha ile tabia yake ya wizi ya kwamba nakubalika nyumbani.
Amekamilishia pale nyumbani.
Amekamilishia pale nyumbani. Lakini mzazi ukiwa mkali, na ni ukali, najaribu kutumia ukali ule wa kukomesha ile tabia, umuulize hiki kitu umetoa wapi? Sio chetu. Lakini ukisema leta na umetoa wapi, ukiona ingine uje nacho, basi mtoto atakuwa analeta vitu vingi nyumbani, ama amefuatwa kweli imeonekana ni cha mwingine, lakini wewe mzazi unasema hii kitu. Hata kuna mzazi mmoja nakumbuka alikuwa mkali kwamba hii nilinunulia mtoto wangu na hakununua. Na hakununua. So hiyo tabia anamtetea kabisa.
Yaani anamtetea. Unajua nyakati zetu sisi tulikuwa tunaambiwa ikija umekuja naye nyumbani unaambiwa rudisha.
Rudisha.
Lakini wazazi wengi, nasema wazazi wengi kwa sababu wazazi wengi wanataka vya bure, hawataki kutoa jasho. Kwa hivyo kama wanasaidiwa kuvipata, basi inakuwa ni rahisi wao kuvikubali.
Sasa umesema kwamba kuna tabia fulani ambayo inaathiri malezi ya hawa watoto na kuna tabia ambazo hazikubaliki, ni mbaya, na umeanza kwa kutoa mfano. Nataka pengine utaje moja baada ya nyingine, pengine itamfungua huyu mtazamaji macho, na unapotaja pia lazima tupate suluhisho, maanake haitoshi tu kuwaambia kwamba hii sio nzuri, lazima tuambie sio vyema kufanya hivi, na ni kwa mbadala ni vyema ikiwa mambo fulani yatazingatiwa.
Kuna tabia ambazo ni nyingi sana ambazo na zimeonekana katika kizazi hiki. Maana zamani tunakugundua wazazi wetu walipotaka hata kupeleka ng'ombe malishoni, wangeambatana na watoto wale wavulana wa kiume waende na wao kuchunga kule malishoni. Mama angebaki na mtoto wa kike angempeleka mtoni wakaenda naye. Lakini wakati huu mambo yako tofauti sana. Baba anapotaka kutoka anatoka peke yake. Kwa hivyo kuna tabia moja ambayo imeonekana ya kwamba wanatelekeza watoto. Negligence, ana neglect yule mtoto. Na anamwacha yule mtoto kujitafutia mambo yake, kujifanyia mambo yake.
Anajisimamia kama mtoto, anajipigania
Anajisimamia kama mtu kila kitu. Hata wakati ambapo anapocheza na wengine unaona anataka kuchukua kitu cha mwingine kwa nguvu. Negligence.
Wengine watasema kwamba tunatafuta mkate wetu wa kila siku. Lazima watoto watafutiwe chakula, kwa hivyo itakuwa rahisi maisha kuendelea, wao wajipange, sisi pia tunahakikisha maslahi yao tunashughulikia.
Hapo ni kweli, na hakuna mtu yeyote ama mzazi yeyote ambaye asiyetaka kulisha watoto wake, maana pia ni hatia ukikosa kulisha watoto wako. Na hii sehemu ambayo kwamba unatelekeza watoto wako, unaweza kuwa unawapa kila kitu, lakini umewanyima ule muda wa wewe pamoja na wao. Na huo muda ambao umewanyima ndio unafanya tabia yako iweze kuwa kwamba ina uchoyo ambayo watoto wataiga kutoka kwa hiyo tabia. Na hii tabia ya kunyima mtoto muda, hakuna mtu atakuuliza, hakuna mahali utashtakiwa. Lakini katika nyumba yako itaweza kuwa ya gharama zaidi. Kwa hivyo ndio tunasema kwamba ni tabia mbaya wewe kama mzazi kunyima watoto wako muda wa kuweza kukaa pamoja na wao.
Kwa hivyo suluhisho, tenga muda.
Suluhisho, tenga muda, na itafanya watoto wako waweze kuonekana kwamba tunapendwa katika hii jamii, kwamba wazazi wetu wako. Kuna wale wazazi tunaita absentee parents ambao wanapenda kupiga simu, pea mtoto hii, fanya hivi, fanya hivi.
Na ndio wengi
Unastahili kuwepo pale mwenyewe. Tenga muda kwa jamii yako.
Kipengee cha pili.
Kuna kipengee cha pili ambacho pia ni cha muhimu, ambacho unajua wazazi wengi wamezoea, ambayo tunasema wanadhulumu watoto wao katika hali ya kuwachapa ama kutumia maneno ya mdomo. Hali ya kuchapa inaweza kuwa ni aina, inaweza kuwa kwamba inaweza pona kwa haraka.
No, maanake hata Biblia inasema mtoto mwadhibu bila kiboko.
Nafikiri hilo fungu tena lisomwe vizuri. Kiboko cha adhabu kiwe na cha adhabu, sikiwe cha kupiga kuumiza, lakini iwe ni kurekebisha yale makosa ambayo umepata kuyaona. Lakini hiyo sio shida sana. Katika kuna organization inaitwa CDC, Center for Disease Control, inasema hivi ya kwamba imegundulika ya kwamba yale matusi ama yale maneno ambayo yanayotoka katika mdomo yanaathiri katika saikolojia ya mwanadamu kwa muda mrefu zaidi. Na huwa mtu akiwa nayo anayaweka ili akuje kulipisha kisasi baadaye. Kwa hivyo hiyo pia ni njia nyingine ambayo tabia mzazi anaweza kuwa anaonesha na watoto wataweza kuiga ama watoto wanaweza kuishi nayo wakisema ngoja siku zinazokuja. Mfano mzuri zaidi, kuna wazazi wanaopigana mbele za watoto wao. Imewafanya akina dada wengi hawataki kuolewa, maana wanaangalia vile baba alikuwa akimtesa mama, anaona na yeye atateseka hivyo.
Mama.
Ama anasema sitaki nifanye mume wangu vile baba yangu alivyofanya na mama yangu. Kwa hivyo hizo tabia ambazo wazazi tunaweza kuwa ni tabia mbaya zaidi ambazo zinaweza kuathiri watoto wetu tunapowalea.
Maneno ya mdomo yana kidonda cha inayochukua muda mrefu kuliko
Kuliko ugonjwa mwingine, kuliko hata ile ambayo ya kumpiga. Atasikia uchungu, hasira yako itapoa. Lakini mtoto itamwadhiri maneno ya mdomo.
Kwa hivyo akinikosea, nipe suluhisho, manake nimeudhika kama mzazi.
Yana uzito sana.
Mara kwa mara watoto wanakosea na unaona kweli wamekosea, unapaswa kuchukua hatua. Nitafanya nini ikiwa sitafanya yale ambayo umezungumzia?
Na ningependa sana kushauri wazazi, wacha kutumia nguvu kurekebisha watoto wako. Wacha kutumia maneno ya mdomo makali kurekebisha mtoto wako. Tumia sauti, tumia upendo. Inawezekana. Weka katika moyo wako ya kwamba itafanyika na itawezekana. Na ukiwa umeweka katika moyo wako, hakuna siku hata utakapochapa mtoto wako utakuwa unamwadhibu. Hutakuwa katika hali ya kumdhulumu ama kumdhalilisha.
Unamwadhibu kwa upendo.
Unamwadhibu kwa upendo. Na vitabu, kuna mwandishi mmoja ambaye ameandika vitabu, anasema hapo zungumzia kuhusu malezi, anasema ya kwamba huyu mtoto mzungumzia akaelewa shida yake, makosa yake, akakiri kweli haya ni makosa. Mpe nafasi hata yeye aseme hii sababu nilifanya hivi na hivi, hata mkaelewana ni jinsi gani unaweza kumwadhibu. Makosa yale wazazi tunafikiri watoto wetu ni wajinga. Watoto wetu si wajinga. Wanaona mambo mengi na wanaelewa mambo mengi zaidi tusiyojua.
Wanafahamu.
Kwa hivyo ni vizuri ukipata muda pamoja naye, mtoto ataendelea atakufahamu na ataweza kuiga tabia ambayo ni nzuri inaonekana katika mzazi.
Unasema ataiga tabia nzuri, lakini kuna wengi wanasema kwamba wazazi wana tabia zisizofaa. Watoto wanaiga tabia ambazo sio nzuri. Sijui kama unakubalia nayo, na ni kwa njia gani tuna tabia ambazo hazikubaliki kama mzazi? Tukiangalia kwa ujumla, wanasema tabia hiyo ni mbaya kutoka kwa mzazi.
Tabia nyingi sana mzazi wewe unakopa deni, unakataa kulipa. Ikikuja kudaiwa, unaambia mtoto waambie siko na huko kwa nyumba. Ni tabia mbaya. Tabia nyingine, unaomba kitu kwa jirani, unakuja unasema ni yako, unasema kitu hatutarudisha, na mtoto anasikia. Tabia nyingine, unapigana na mama yake ama na baba yake akiona, tabia mbaya. Tabia nyingi ambazo watoto wanaziga hurudishi.
Unaenda unaomba pani ya chapati kwa jirani, ama unaambiwa mama alisema nisikupe, mtoto anakuambia, alafu unasema nipe nitumie nitarudisha kabla aje.
Ndio hiyo. Sasa hiyo ni tabia ambayo ni tabia ambayo sisi wazazi tunaweza kuwa nayo, ambayo watoto wetu wanaweza kuiga kwa haraka.
Wengi wanasema kwamba tabia nyingi ambayo sio nzuri watoto wanajifunza wakati wewe kama mzazi una simu
Pia katika simu, mzazi mwingine ameketi hapa anasema niko kazini, na ameketi nyumbani, na mtoto anaona baba si yako nyumbani, ni kazi gani anamaanisha? Mwingine anasema tangu asubuhi sijakuwa karibu. Ukishamaliza tu unasema amenisumbua sana, na mtoto anasikia hiyo. Hiyo ni tabia mbaya. Unapokula unajadili zile mambo zimefanyika katika wazee, vile walikuwa wamejadili katika baraza ya wazee, unajadili baraza la kina mama, unajadili baraza lile la kanisa, unajadili pale watoto wanapoketi.
mbele ya watoto wako.
Na kesho yake ama siku mnapokuwa kanisani, watoto wanamuona, kumbe yule mzee babangu alisema ni mbaya na ndiye ako pale mbele. Sasa mtoto anakaa katika hali ya kuchanganyikiwa. Kwa hivyo hizo ni tabia, ama anamchukia yule.
Ama anamchukia yule jamaa. Suluhisho tufanye nini?
Suluhisho, iga jaribu kuwa na tabia nzuri. Ndio ikawa mzazi ulelewa katika tabia mbaya, kuna uwezekano. Jaribu kuiga tabia, jaribu kutengeneza tabia nzuri. Na kuna tabia wazazi walio nayo na sipendi, ya kwamba, na pia katika hali ya imeonekana kwamba katika hali ya kisaikolojia iko na shida ya kwamba ati hawa watoto wangu ninawalea wasije kukua vile nilelewa. Watoto wako walee katika njia inayostahili. Usilee kwa sababu unapigana na jinsi ambayo uliolelewa. Hiyo pia usilee wao na historia yako.
Historia yako
Walee katika njia unaona kwamba hii inafaa machoni pake Mungu na inafaa katika jamii na inafaa katika familia yetu.
inapaswa. Wacha tupumzike kidogo, lakini tukirudi, kuna wengi nimesikia vijana wanakuwa wanasema mimi kwetu sipendi kwamba baba ama mama yangu anampendelea huyu, mimi hanipendi. Unajua kuna tetesi kama hizo, na ukisikia vijana wanataja mambo kama yale yanaudhi, na nyakati zingine unashangaa ni kweli kuna uwezekano kwamba mzazi akampenda mtoto mmoja zaidi ya mtoto mwingine, na inamuathiri vipi mtoto katika tabia yake, katika malezi yako wewe kama mzazi inakuathiri vipi? Haya, tunapumzika kidogo, tunarudi. Huenda kwamba pengine umesikia hata pale kwako nyumbani watoto wanalalamika kwamba wewe unampenda yule. Inakuathiri vipi? Tutajibu swali hilo tunaporudi baada ya muda usio mrefu.
Karibu katika kipindi chetu tena siku hii ya leo. Huenda wewe umeungana nasi hivi sasa, haukuwepo tulipoanzisha kipindi hiki. Usijali, haujakosa kabisa. Wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Haya, muda umesalia kama dakika 14 hivi. Sisi mimi pamoja na mshauri hapa kuweza kukufunza mawili matatu hivi. Basi keti kitako tunapoendeleza mjadala wetu malezi. Tunaangazia tabia ambazo wazazi wanazo ambazo hazifai, huenda inawaathiri watoto wetu kwa njia moja ama nyingine, na nina hakika inawaathiri watoto.
Sana. Hata uhitaji kufikiria. Watoto wengi, watoto pia wanapocheza utaweza kutambua hii ni shida iko nyumbani, maana wanapeana wazi wazi. Baba yangu niliona akipiga mama yangu hivi, mama yangu niliona akifanyia baba yangu hivi. Kwa hivyo ni tabia ambazo zinashikwa kwa haraka zaidi.
Unajua, nimeona watoto wadogo wakicheza pale. Unapata mtoto mmoja anajaribu kutoa sauti nzito na ya ukali kidogo, yani kuonyesha sasa yeye ndio. Unashangaa tabia hii ametoa wapi?
Iunganishe na nyumbani. Hauhitaji kuuliza kama imefunzwa na mwalimu shuleni, iunganishe nyumbani.
Aliona nyumbani, kwa hivyo
Anajaribu naye Na huwa wanapenda kwanza tabia ile mbaya, wanapenda kwa sababu tabia mbaya ina unyanyasaji.
kuiga.
So wanaipenda sana kuendelea kukaa nayo.
Sasa nimesikia tetesi vijana wanasema kwetu ndugu yangu anapendwa zaidi ya mimi, napendwa kuliko yule mwingine, ama mwingine anapendwa kuniliko, na mambo kama yale. Sijui kama yana mwelekeo fulani katika masuala ambayo tunajadili siku hii ya leo.
Ina shida na kasoro kubwa zaidi na ni tabia mbaya pia kwa wazazi. Na sana sana katika utafiti imeonekana kuna zile jamii ambazo zina majina huwa wanaita watoto majina kutokana na ndugu zao, dada zao, wazazi wao. Na inafanya kule nyumbani yule mtoto anaonekana kwamba ni bora kuliko wale wengine.
Itakuwa vizuri unapoelezea pia unaweza tumia mifano.
Hebu nitumie mfano kama jamii ya ndugu zetu wa Kikuyu. Jamii hawa watoto wazazi wanaita majina ya wazazi wao. Kwa hivyo huyu mtoto anapoitwa anaonekana yeye, maana anaonekana kama mzazi wake. Kwa hivyo anapewa prevalence, anaonekana yeye ni wa maana kuliko wengine. Pia kuna jamii kama ndugu zetu wa Kisii, pia wana tabia ya kuita majina wazazi wao, mandugu zao, dada zao walioaga. So wanayachukua hayo majina kuendelesha ile jamii. Lakini nyumbani inapokuja wanatumia lile jina kumuona kama yule ndugu yao, na wanaonekana kwamba yeye ni wa maana muhimu zaidi kuliko hawa wengine. Na watoto hapo si kwamba waoni, kwamba wanapoona kwamba wamependelewa zaidi wanaanza pia kuonesha kunyanyasa wale wengine.
Huyu unamuita dadi kila wakati ni dadi dadi, lakini mwingine anakaripiwa sana.
Hata anamwambia wewe unajua wewe ni ndugu yangu, wewe unajua ni dada yangu, wewe unajua ni mama yangu, msicheze na baba yangu, msifanye hivi. Na kuna hata akitoka nyumbani, wapi baba yangu? Anampa, kuna vitu vile ambavyo vinunua yeye ndiye anampa. Lakini hawa wengine wale ambao hawana uhusiano wanakaa kama mayatima katika ile nyumba, ama ni watoto wametafutwa kutoka mahali.
wanakanyagiwa,
Kwa hivyo hiyo ni tabia mbaya kwa mzazi ikiwa anaweza kuwa nayo. Na suluhisho ni hili. Kuna uwezekano kweli kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu kuna huo msukumo wa kuweza kupendelea. Lakini kwa sababu ya kuwalea watoto wako, sababu ya kuwalea watoto wako ili waweze kukua, waweze kukubalika katika jamii na pia katika familia, nitumie jina jaribu sana kuonesha upendo ambao una usawa. Na ikiwa basi ni lazima uoneshe upendeleo, isiwe mahali wengine wanaonesha ya kwamba tumedhalilishwa ama tumedharauliwa kuwa katika jamii hii.
Kwamba yule ndio anapendwa zaidi kuliko sisi.
Ndio anapendwa zaidi. Na hawa watoto wakija gundua yule anapendwa zaidi, wale wengine tuseme ni watoto watatu, mmoja ndiye anapendwa zaidi, hawa wawili watafanya bidii kumnyanyasa yeye.
Watagang.
Wataganga kumnyanyasa yeye, na wataweza kumnyanyasa vibaya zaidi.
Wanakuja pamoja
Na unaona wazazi sasa utakuwa umeweka mafarakano katika familia yako.
Hiyo ni kweli. Tupeleke katika kipengee kingine kando na hilo.
Pia kuna tabia nyingine ambayo ni ya kudhalilisha na kuumiza watoto wako na kuwaongoza katika njia ya kidhalimu. Wewe unaposikika tu umeingia kwa mlango, Wote wanapotea.
watu wanapotea.
Na nimesema tulipoanza ya kwamba tabia aina hiyo watoto wanapenda kuiga, wanapenda, wanaitamani. Maana kama nikionekana, baba akionekana watu wanatoroka, na mimi nataka kuwa namna hiyo. Hata watoto watakuwa wanaiga kwa mlango, wanaiga ili kwamba wajaribu kuona inafaa. Lakini pia hiyo tabia anapoibeba, anaipeleka kwa wale watoto wengine kule nje. Na siku miaka inavyozidi kuendelea katika ujana wake, amefika kuwa na nyumba yake, pia atakuwa na hiyo tabia katika nyumba yake. Kwa hivyo ni tabia ambayo inaendelea kukuzwa vile mtoto
Je, ni ule wanasema kwamba uongozi wa kiimla?
Uongozi wa kiimla, kila kitu lazima nguvu itumike. Na wale ambao ni viongozi wa kiimla, jambo hili sio lazima ahakikishe limefanyika, lakini anaweza toa maneno ya mdomo ambayo yatamwacha yule mwingine akihangaika. Je, yule akirudi apate sijafanya nini itakayokuwa? Kwa hivyo
Unaambia mtoto nitakuua.
Mambo kama vitisho vingine ambavyo hata huwezi tekeleza. Nikikupata umefanya hivi nitakukata mikono. Ingawaje wazazi wengi wanaofanya hivyo baadaye huja wakatekeleza. Huyu kusema tu ni kwa muda. Kwa hivyo ni vizuri sana wazazi tujaribu, we can be able to do it. Tunaweza kuzuia tusiingie katika hali ya kulazimisha watoto wetu kufanya mambo mengi. Tuwape nafasi ya kufanya uamuzi wao kivyao.
Tutawasaidia watoto aje, hasa unapoangazia masuala ya mapato. Unajua mapato pia ni vizuri watoto wapewe mwongozo unaofaa, ndiposa hata wao wanapokuwa watu wazima, wanapokuwa vijana, wanajua kwamba ninapopata hela ninapaswa kuwa na tabia fulani, kuzipanga na kuzitumia kwa njia inayostahili.
Juzi kuna vijana fulani tulikupatana na wao, nikawa nawazungumzia, tulikuwa tunazungumza tu mambo, akaniambia alifanya hii mchezo wa bahati nasibu. Alikuwa analalamika vyombo hivi vya betting vimefungwa. Akaniambia ya kwamba alipokea fedha sijui 17,000. Kitu alifanya cha kwanza, alienda akapanda ndege kutoka Nairobi mpaka Eldoret. Nikamuuliza sasa ulikuwa una, ati nilikuwa na pesa. Watoto ambao wanapewa pesa bila sababu. Baba, mtoto anapolia unampatia pesa bila sababu, unamhonga.
Enda nunua nini kwa duka,
Hata umpi du, unampa tu katika hali ya kumhonga asikusumbue, aende akafanya mambo yake. Unamfunza mtoto wako kutokuona dhamani ya pesa. Watoto unawapa wapi sadaka, ama ukiwapa unawapa zile pesa ambazo zile ambazo hata si masalio, zile ambazo ulikuwa una haja nazo.
masalio.
Kwa hivyo watoto wafunzi, na hawa watoto wanavyozidi kuwa wanaiga tabia mbovu kutoka kwa mzazi. Mama anapouliza pesa ya kununua sukari, watoto wanaona, unamwambia hakuna. Alafu mwingine akija, unachomoa kibunda cha pesa unampa. Mama anashindwa, hizi pesa ambazo nilinyimwa na hizi zimepeana ni pesa zipi? Unamweka mtoto wako na tabia ya kuwa mchoyo katika hali ya fedha. Hata makanisa hawezi kutoa fedha ambazo inastahili zitolewe kama zaka na sadaka, kwa sababu tabia imeonekana kwa wazazi kwamba wanafanya tabia aina hiyo. Kwa hivyo kama mzazi ni vizuri kama ni fedha lazima wape watoto wako, wapangie vizuri. Watoto wengine hawapewi fedha za kuenda kutumia shuleni, ama wanapewa fedha nyingi.
Sasa hilo ndio swala lingine. Kuna wengine wanapewa kila kitu wanahitaji na wanadekezwa. Sasa ni kana kwamba ni yai amebebwa hivyo, unahitaji hili ndio hii, mpaka ukienda shuleni hata walimu wanalalamika, wanasema sasa shilingi 500 ndio pocket money inakubalika, usije na zaidi hapa. Maanake wengine wamekuwa wamepita mipaka, na akitaka chochote tu simu ana hey, dadi, mami uko sawa, yani anadekezwa.
Kuna mzazi juzi tu nilipata kisa chake nikahuzunika sana. Mtoto wake alipokuwa kidato cha kwanza anampa 5,000 atumie kwa miezi mitatu. Huyu mtoto atakula hata shuleni kweli? Shuleni atakwenda ataharibu vitu vyetu wengine. Baadaye iligundulika ya kwamba anatumia hizi pesa kununua bangi. Na katika shule watoto ni rahisi sana kuletana pamoja.
Kwanza ukijua una hela bana.
Wakijua kwamba una hela, wewe wanakuita sonko, wanakubandika jina la mtaa kuonesha kwamba wewe una fedha. Kwa hivyo si vizuri pia kuwapa watoto pesa nyingi ambazo hawawezi kuweza kuzikadiria. Ni vizuri watoto waweze kufunzwa kupeana makadirio, budget. Pesa zako ni ngapi? Hebu nipe zile pesa unazohitaji, atakwambia hii hivi hivi hivi. Hiyo itamfanya mtoto akaanza kuzoea Kutumia kuwa na matumizi ya pesa. Na katika hiyo hali pia haitakufanya ukaweza kuwa unamuona kwamba yeye ni wa maana. Mtoto akipiga simu kidogo unapeana. Kuna hata wazazi wengine kitambo hawaje kugundua kwamba wameharibu watoto wao, wameendelea zaidi katika madawa ya kulevya. Kwa sababu walikuwa na fedha ambazo hawakuwa na kazi nazo. Kitambo wagundue zaidi watoto wao wametembea katika miji kadhaa. Siku atakapotambua kwamba mtoto hayuko shuleni, itakuwa kwamba wamechelewa na mtoto tabia imeharibika. Kwa sababu tu ya tabia ya mzazi katika hali yake ya kifedha.
Kwa hivyo mpe pesa ambayo inamtosheleza na umfunze matumizi.
Fedha ambazo sio za kumtosheleza. Hakuna pesa zinaweza kutosheleza, lakini pesa ambazo zina matumizi.
Ina matumizi.
Yes. Zile ambazo zinakutoshelesha utapeana pesa nyingi sana.
Wengine wanalalamika kwamba wazazi wetu hawatuamini. Nimesikia mara mingi sana ukiongea na vijana wanasema mimi dadi haniamini, mimi mami haniamini. Je, mzazi anaweza kosa kumwamini mtoto wake?
Inawezekana, na ikiwa mzazi naye pia hakuwa ameaminiwa, anajaribu kuishi hivyo kwamba siwezi muamini mtu yeyote. Kuna juzi huwa napenda sana kuzungumza na vijana na kuwasikia mawazo yao kwa sababu ya kufanya utafiti na kuwasaidia katika hali ya mahali ambapo inaweza rekebisha. Kijana mmoja akasema hataki kuoa kwa sababu mwanamke ni gharama.
Kijana.
Kijana hataki kuoa kwa sababu mwanamke ni gharama. Nikajaribu kuuliza gharama unamaanisha aje? Unamaanisha ni mwanamke ni gharama aje? Huwa anahitaji afanye hivi na hivi. Na unapoangalia hiyo ni tabia ambayo ameisikia na akaiga kutoka nyumbani. Kwamba unajua hata kama niko mama yako ananisumbua sana katika mara anataka nywele, mara anataka hizo tu manunguniko, mtoto anaichukulia anasema mimi wacha nikae bila. Sasa unaona hiyo sio tabia nzuri ambayo tunapoangalia mambo mengine tukayaweka katika hali ambayo haikubaliki katika jamii. Kwa sababu sisi wazazi wenyewe ndio tumeanzisha. Na wazazi anapokataza fedha, anapokatazana fedha nyumbani, hizo ni jambo ambalo ameliiga na anataka kuendelea kuwa nalo na atalipokeza kwa watoto bila kujua. Maana hatafunza watoto wake akiwaambia nataka muwe hivi, nataka muwe hivi. Hapana, watoto wataiga kwa sababu baba anafanya vile vile.
Swali langu la mwisho, je, mtoto mzuri anaweza tokea mahali ambapo malezi sio mazuri? Kuna uwezekano wa kupata mtoto mzuri amekuzwa vyema kutokana na malezi yasiyo mazuri?
Inawezekana ikiwa umemlea mtoto wako vizuri kama mzazi, lakini ikafika wakati fulani, mwanzo mwanzo katika jamii watu wanapokuwa katika ndoa mwanzo mwanzo huwa ni wazuri, wanapendana. Lakini siku zinavyozidi kuendelea maisha yanaanza kuwa na mafarakano kidogo.
Nyakati zingine.
So katika hayo mafarakano, kwa hivyo mtoto anaweza lelewa vizuri kufika umri fulani mambo yakaharibika. Ama hata kuna watoto sasa hivi katika umri ya uzee hata wanatekeleza wazazi wao na wanaanza kuwa na tabia mbaya kwa sababu wameanza kuona hiyo tabia katika jamii yao. Kwa hivyo kuna hiyo tabia inawezekana mtoto akalelewa vizuri mwanzo, lakini miaka inavyozidi kuendelea. Ama pia unapo mahali ambapo mzazi ulikuwa unaishi ukahamia katika mazingira ambayo, ama ukaenda katika mazingira ambayo yatachukua muda wako mwingi ambao ungeweza kupeana huo muda kwa watoto, ukawa umepeana kwa mambo mengine. Pia watoto wanaweza anza kuiga tabia mbaya, na hizo tabia mbaya anapoziiga hamna mtu yeyote wa kuweza kuwakomesha. Kwa hivyo watoto wako wanaweza kuwa na tabia mbaya miaka inavyozidi kuendelea. Katika shule tunazopeleka watoto wetu, tunawapeleka shule ambazo hata hatujui zinakaa namna gani. Watoto wanapokwenda pale, tabia kwa Kiingereza tunasema inakuwa transmitted, inaweza kuangaliwa na ikaingia, kwa sababu tabia mbaya sana huwa inavutia. Na mtoto anapokwenda mahali ambapo kuna wamekaziwa katika maisha yao ya kila siku, kuna manani imetiliwa katika kila jambo, mtoto anafanya improvement katika tabia zake. Hata zile tabia zilizokuwa mbaya ataanza kuimarika. Shule ambazo zinaongozwa katika misingi ya Ukristo, watoto ataongozwa katika hiyo njia. Watoto ambao wanakaa katika shule zile ambazo discipline ziko juu, mtoto ataiga tabia hizo ambazo ni nzuri. Na pia akienda mahali ambapo vile wanaingia na kutoka hakuna naye jali, pia tabia zao zitakuwa mbaya.
Muda wetu umekwisha na tumejifunza mambo mengi sana siku hii ya leo. Neno lako la mwisho kwa huyu mtazamaji, pengine neno moja tu ambayo pengine akisahau yote ambayo tumesema hapa, neno moja ambalo huenda likamsaidia asisahau.
Mzazi, jua namna hii ya kwamba tabia yako ambayo ni nzuri ni tabia nzuri kwa watoto wako. Tabia ikiwa mbaya ni tabia mbaya pia kwa watoto wako, na jamii haitawakubali, kanisa halitawakubali, na hata katika familia zenu itakuwa ni vita kila siku Mpaka katika uzee wenu.
Haya, mimi sitaki kusema mengi, manake amegusia yaliyo muhimu tena sana kwamba wewe kama mzazi tia bidii uhakikishe kwamba malezi yako unamlea mtoto kwa njia inayostahili ndiposa aweze kukubalika katika jamii. Kumbuka walisema Waswahili, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na ulimwengu huenda ikakosa kukufunza kwa njia inayostahili ama huenda ikakosa huruma. Haya, tukutane wiki ijayo basi, siku na saa kama hii ya leo. Shukran kwa muda wako na kuombea Mwenyezi Mungu akubariki na akulinde wiki nzima hadi tutakapokutana tena.